Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana kabisa katika kipindi chetu kizuri ambacho ni kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo. Mimi ninaitwa Elisha Malisa, ninakusalimia popote ulipo unaponisikiliza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kutenga muda wa kunisikiliza. Na tutaendelea na somo letu sehemu ya pili inayosema omba Mungu akupe macho ya rohoni. Macho ya rohoni. Tunazungumzia macho ya rohoni. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Amosi sura ile ya 3, katika sehemu hii ya pili, Amosi sura ile ya 3 mstari ule wa 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ndugu msikilizaji, umeona neno hilo kwamba kila kitu Mungu anachokifanya ni lazima atatufunulia. Kukufunulia maanake atafunua macho yako ya ndani, atakutazamisha. Mnajua Mungu huwa anazungumza kwa kutazamisha watu matukio. Na sasa anaweza kukutazamisha kwa jinsi ya ndani. Mungu anaweza kuzungumza na wewe akakutazamisha hata kitu kinachotokea kwenye nchi, lakini kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya ndani sana. Na ukisoma katika kile kitabu cha Habakuki sura ile ya kwanza, ukisoma Habakuki sura ya kwanza na Habakuki sura ya pili, kuna kitu utaona pale kwamba Mungu anavyokuwa anazungumza na watu huwa anazungumza kwa kuwatazamisha matukio, na anavyowatazamisha matukio anatumia macho yao ya rohoni. Kwa hiyo ukiona Habakuki ile sura ya pili, unaona anavyozungumza, mimi nitasimama katika zamu yangu. Habakuki sura ile ya pili sasa mstari wa kwanza, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo unaona anachosema pale, nitaangalia. Kuangalia linatokana na neno ona, ni kuonyeshwa kitu ili nione. Kwa hiyo Mungu akianza kusema na wewe atakuonyesha maono. Kumbuka hata lile neno nililokuambia la Yoeli 2 mstari ule wa 28 linasema hata itakuwa katika siku za mwisho Mungu atawamwagia watu wake roho, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Kwa hiyo unaona anachozungumza pale, kitu kinachozungumza pale ni kuona. Kwa hiyo ukishaachiliwa Roho Mtakatifu, kinachoendelea sasa ni kuanza kuonyeshwa maono kabisa. Mungu atasema na wewe kwa njia ya maono, ya kukutazamisha matukio, ya kukutazamisha mambo fulani, ya kukutazamisha, yani ataanza kukutazamisha matukio tofauti tofauti. Na ndio maana ukisoma hii Habakuki unaona anachosema kwamba nione jinsi Bwana atakavyo nisema nami na kunionyesha. Na ukisoma hilo neno la Amosi sura ile ya 3 unaona anavyozungumza kwamba hakika Bwana hatafanya kitu chochote bila kuwajulisha watumishi wake, kuwafunulia watumishi wake. Sasa anawafunulia kwa jinsi gani? Kwa namna ya kuwatazamisha. Kwa hiyo kuna watu wengi sana huwa wanakuwa wanadharau ndoto wanazoziota. Yaani mtu anaota ndoto anaipuuza, mtu anaona maono fulani anayapuuza. Unaweza ukawa hata mchana ghafla ukashangaa unaona gari inagonga mtoto mdogo. Sasa ni Mungu anakuonyesha kwamba kuna roho ya ajali inawinda watoto wadogo. Maanake anakutazamisha tukio hilo ili sasa uanze kuomba kwa ajili ya watoto. Mungu unakuwa umesinzia tu kidogo, unaona gari labda linawaka taa lina na maua. Kumbe Mungu anakuonyesha kuna roho ya mauti imeshaingia. Anza kukemea, badala ukemee unadharau. Kumbe Mungu anazungumza na wewe lakini huelewi. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wananisikiliza, Bwana anawatazamisha mambo anazungumza nao kwa kuwatazamisha vitu, lakini wamekuwa wakimpuuza Bwana kwa sababu hawaamini kama ni yeye anasema nao. Kwa hiyo hata wewe unayenisikia sasa hivi, natamani uombe upewe macho ya rohoni ili uweze kuona kama Mungu anavyoona.
Mungu, yani huku duniani Mungu anatumia macho yako wewe kukujulisha jinsi yeye anavyoona. Yani hivyo ndivyo tu anavyofanya. Mungu anatumia macho yako wewe unayenisikiliza kukutazamisha jinsi yeye anavyoona hali. Kwa hiyo ndio maana unaona anazungumza kwamba katika ulimwengu wa roho, kama ukisoma lile neno la Ezekieli sura ya 22 mstari wa 29 na wa 30, utaona anazungumza kwamba watu wa nchi wamefanya uovu, watu wa nchi wamenyang'anya kwa hila, watu wa nchi wametenda jeuri, nami nikatafuta mtu miongoni mwao wa kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Kwa hiyo huwezi kusimama hata kwa njia ya toba kama wewe hujatazamishwa palipobomoka ni wapi katika ulimwengu wa roho. Lazima Mungu akutazamishe kwanza hapo palipobomoka ni wapi, kisha wewe ndiye usimame kama mtumishi wake, sawa sawa na lile neno sasa la Amosi 6 kwamba Bwana hata Amosi 3, Mungu hatafanya jambo lolote pasipo kufunulia watumishi wake siri hiyo. Kwenye Habakuki sura ya 2 Mungu atakutazamisha. Na ukisoma katika Ezekieli 22 mstari wa 29 na wa 30, anatafuta mtu. Akisha kutafuta, akiona wewe una uwezo wa kubeba jambo fulani, basi atakutazamisha. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukashangaa, yani kuna wakati mwingine Mungu anaweza kusema na wewe kwa vitu vya kawaida kabisa. Anaweza akawa anataka kukutia labda moyo. Ghafla anakwambia angalia labda basi linalopita mbele yako. Unaangalia kwa macho ya kawaida kabisa. Unashangaa limeandikwa kabisa, usiogope maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike maana mimi ni Mungu wako. He, unasema hili basi limeandikwa, kumbe tayari Bwana ameshasema, amekutazamisha ujumbe wa kukutia moyo, ujumbe wa kukufariji. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaona maono live hata wakiwa wanasafiri, wengine wanaona hata wakati wanatazama kabisa na macho ya mwili, lakini ghafla unashangaa mtu anaona maono fulani anapuuza. Kwa hiyo jifunze kutokupuuza vitu Mungu anavyokuonyesha, vyote vina maana katika ulimwengu wa roho. Kila unachokiona kama ni kibaya, anza kuomba hapo hapo, kemea hapo hapo, achilia damu ya Yesu hapo hapo. Kama ni kitu kizuri, anza kukifunika na kukiatamia kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo macho yako yakiwa mazima utaona. Nataka macho yenu yote yatiwe nuru, macho yenu yote yaimarishwe. Kati ya vitu Mungu alivyozungumza na watu wengi sana, hata ukienda kusoma kile kitabu cha Danieli sura ya 10 na Danieli sura ya 9, Mungu alikuwa anazungumza nao kwa kuwatazamisha vitu, kwa kuwatazamisha vitu. Na wewe kuna mambo utakuwa unatazamishwa ikiwa Mungu anataka kusema nawe. Kwa hiyo naomba Mungu atie macho yako nguvu, macho yako ya rohoni yatiwe nguvu na kuimarishwa. Sawa sawa na kile kitabu cha Waefeso sura ile ya Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 na wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nataka macho yenu yatiwe nuru sasa. Na naamini ukitiwa nuru utaona maono, utasikia, utaona maono, utaelewa Mungu anavyozungumza. Na naamini kwa maombi haya macho yako yataimarishwa na kutiwa nguvu. Kwa kuna watu wengi pia wamekuwa wakionyeshwa vitu na Mungu wanavipuuza. Wanaonyeshwa matukio na Mungu yanapuuza. Unaweza ukaonyeshwa hata nchi imevamiwa. Kuna vitu vya uharibifu vinatokea kwenye nchi. Mungu anatafuta watu anawaonyesha. Unajua hata ile njaa iliyotokea kule Misri, miaka 7 Mungu alimuonyesha Farao. Farao akatafuta mtu wa kumfasiria ile ndoto. Usiwe una mtu wa kupuuza sana ndoto. Usiwe mtu wa kudharau sana maono. Hivi unafikiri kama Farao angepuuza ile ndoto, njaa ingekuja kwenye lile taifa miaka 7, nani angepona? Na kulikuwa na shibe ya miaka 7 na njaa ya miaka 7. Kwa hiyo kuna watu wengi Mungu anazungumza nao vitu vingi sana, lakini sasa hawajui. Kwa hiyo nikutie moyo, ukionyeshwa kitu ambacho hutakuwa umekielewa, rudi kwenye maombi, umuulize Mungu akufafanulie, naye atakufafanulia, naye atakusaidia, na wewe sasa utatiwa nguvu, na wewe sasa utasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya mambo haya yote tuliyozungumza ya kumhusu Mungu, ninaomba tuombe na wewe kidogo na kukutia nguvu. Funga macho mahali ulipo. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunaweka kijana huyu au mama huyu au binti huyu au mzee yeyote yule aliyekuwa ananisikiliza mkononi mwako. Ninakuomba Bwana uyaguse macho yake tena ya rohoni, kama ulivyogusa yale macho ya Sauli ulivyokuwa amepigwa upofu, magamba yakaanguka kwenye macho yake.
Ninaomba magamba yote yaanguke kwenye macho ya watu ya rohoni, na kuanzia sasa mtu huyu atiwe nguvu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Ikiwa unahitaji kuwasiliana nasi kwa ushauri na maombezi zaidi, basi tumia namba 0759044115 au Tigo 0676237816.